Leviticus. Leviticus. Verse.
It is done.
And then you're doing what again?
Unafanya nini?
It's called what? Oh, it's called what?
You are. You're covered.
Nilikuwa nawaambia ya blockage around the throat. Mnamwona? Ndio huyo. Then relax.
Thank you.
Shika hii.
Niusoje? Mwende naye the next place. Go. Someone was shy. Camera. Wait.
Ama anapiga video na anaongea. Haya.
Oh, hii iko sawa, iko sawa. Adjustment yenye umefanya huko ndani. Yeah.
That's when we have this former member of parliament, Nyali constituency, akuwa anaitwa Hezron Awiti. So he's the person now who decided instead of now giving it to the government, wataichukua ianze kuimaintain. Sasa from 2005, that's when he's now the owner up to date. He's now the person in charge of this farm. Mko na vitabu. Any question mtakuwa mnauliza, I'm there for you. I will answer all of them. Sasa so from there, kindly let us walk in a group. Tumekuja kusoma? Tumekuja kusoma? Yes. So I want you when you come out of
You are not visible.
Amina. Hizi ni matawi imebadilisha bado. Don't touch.
This Mamba Village in Mombasa is one of the oldest crocodile farm in Africa and the second largest crocodile farm also in Africa.
Wow.
Because of one of the oldest crocodile that we had here. He was 111 years old na alikufa kwa sababu ya old age. Sawa. So mtamwona yuko huko mbele, alipreserviwa. So these are crocodile but it has been preserved. Sawa. These are reptile. Si mnajua the characteristics of a reptile. So these are reptile, and for them, see, they are cold blooded animals ama warm. So that's why they live inside the water. And when it's too cold, when it's too hot now, that's when now you'll never see them outside. Sana sana hukuwa ndani ya maji. Kama hapa nadhani umeona tu sahii mmoja peke yake ndio mwenye yuko nje because of the weather venye sahii jua iko kali hivyo. So these are female, it was a female crocodile and it died, so we decided it to preserve it. When it's inside the water, when it's too cold, a crocodile can even stay for 1 month inside the water without breathing. They can hold their breath for a very long time. So inaweza kuwa ndani ya maji when it's too hot, but this part iko nje, it can still breathe. Kwa sababu ndio hii hapa mapua, it can still breathe, but ikiwa deep kabisa haiwezi breathe.
Then for it, most of it, when it's now inside the water, inatumia an eye called a nictitating membrane. Sijui kama mmeisikia. It's called a nictitating membrane that mostly used to see when it's now inside the water to prevent dust kuingia kwa macho, so that when it's now outside, inatumia now the normal eye. So for this, their teeth are very sharp. For the crocodile, they feed on flesh. Ndio maana hata wanaweza meza pia binadamu. So hii hata kama utakuwa rescued, so long as hii meno imekushika, utakuwa rescued, yes, lakini it has to remain at least with a piece of meat inside the mouth. For them, they just swallow food. They don't have a tank. Hata kama ni mfupa ina crush alafu ina meza. That's why their digestion are always too slow. Kwa sababu they take even a whole week without eating. Ndio maana hiyo chakula tunataka idigest. Ikiamua kula kila siku hawatakuwa wanakula. So most of it, it has something like a blockage, huwa ina block hapa. Always people may thought that crocodiles when they're inside the water huwa zinakunywa maji nyingi. But they can even stay for 1 month inside the water without taking water. Iko na ile that thing like a blockage. Ikisikia kama iko na kiu nitaka kunywa maji, hiyo kitu itatoka tu kidogo, itakunywa maji then ita block. Then ikiwa outside itafunguka kwa sababu ya chakula. So venye iko hivi, I always compare the front legs na the back ones. Hizi ziko webbed, which has 4 fingers. Za mbele ziko 5 to enable them move very fast inside the water. Crocodiles and alligators are different things. Yes, some of the crocodiles can be found in the salt water, but the difference is when it's now on land, it's more dormant compared to an alligator. Alligator akiwa nje ndiye atakufukuza mbio, hautakimbia kumshinda. Lakini akiwa ndani ya maji unaweza mshinda. Just a vice versa to the crocodile. They can be on land, lakini zikikimbia unaweza kuwa unatembea ikijaribu kukimbia kufikia, lakini haitakufikia. Na haitakimbia kutoka hapa mpaka hapa kama haijachoka. So for it, all the sexual parts are internal. Everything huwa zina produce for hapa hivi ndani. So mnajua reptiles zina lay eggs, but not all reptiles. For the snakes nitawaambia wenye wanabeba mimba for 3 months. So everything hapa hivi ukishika and then you feel like something like a small stone, that's now a male. But ukishika hivi then uingize mkono uone kidole inaelekea kuingia ndani, that's now a female. And for it huwa zinataga mayai once a year. Hizi si kama kuku wenye leo atataga moja, kesho atage moja. Akiamua anataga a whole crocodile tu, kama ameamua kutaga, anaweza taga to a maximum of 80 eggs once. Na tukiamua kuincubate all of them, all of them will hatch. But if our incubators are full, we always just allow them to hatch the normal way venye zinafanya huko kwa river. Tukiamua wanaweza agua wote, yes. The same same mother ataanza kuwachukua wote akiwapeleka ndani ya maji. Then the same same mother again will start eating them one by one. So out of 80 hata wanaweza baki 5 peke yake by the time wa grow. So most of them, kuna wale wadogo wako ndani, tukiwapata nje kibati tuwashike ndio tuwapeleke the other side, or else wakibaki ndani, anytime mama anasikia njaa na hajapewa chakula, hiyo ndio chakula. Sawa sawa. So tunaweza endelea. Any question? Mko sawa?
Can the male eat? Can the male eat?
Pardon? Yeah? No, the mother only ndio huwa anakula. Any question? Imeisha?
Is there any difference between the adaptations of crocodile and alligator?
Pardon?
Difference between the adaptation.
Adaptation.
Yes, crocodile and alligator.
They are different. They are different.
In terms of water, in terms of water.
Ndani ya maji. For them, when they are inside the water, alligators, they can still breathe when they are still inside the water. Sawa sawa. But for the crocodiles, they can't. For the alligators, most of them are always, most of them are, for the crocodiles, sorry, they are more fast on land compared when they are inside the water. Just as The alligators, they are more faster inside the water compared when they're on land.
What about the mouth?
Mouth. For the croc, this is a V-shaped ama U-shaped? Huh? V-shaped ama U-shaped? V-shaped. V-shaped. For the vice versa over an alligator. These are U-shaped. For the alligator, iko hivi. Sawa.
Okay, you can clarify. You are there's a confusion of how fast they are on land and water. I think that is what I heard.
Yeah. Yeah.
You had mentioned in the first place that the alligators are faster on land than in water.
They are faster inside on land, yes, compared when they're inside the water.
Yes, yes. Now that is what you had mentioned now in the first place.
Yeah.
But now when you are giving now the comparison, you did it the other way round.
Yeah. Okay, sorry. For the alligators, they are more faster on land compared when they're inside the water. Sawa, that's for the alligators. Then vice versa for this.
What about their sizes?
Their size, they're almost all the same.
Mm-hmm.
It depends with the speed that they have.
Okay.
Chicken.
A quarter is 1600.
Will you find a test I call back utengenezee moja ya 250?
Lincoln. It's called Lincoln.
Yeah? Yeah, kama unataka request, you can just tell me then.
250 ni kiasi gani?
Mshikaki vijiti mbili.
Hivi.
Yeah.
Mbili itatosha hao wote?
Ah, sasa kuna ina depend mwenye anataka. Ni ile vijiti mbili ni 250. So ukitaka uhesabu kama wote,
Ni times 250.
yeah. So mmoja obviously atakula kijiti ni vijiti nne.
Mbili. Nne.
Eh.
Haya, watakuja onja.
Now, before you leave, how many teeth does it have?
Yeah. For a whole crocodile inaweza kuwa na roughly of 70 teeth.
70.
Yeah. 17 to 18 crocodiles inside bila watoto wadogo, sawa. So most of the time crocodiles nimeambia zina feed once a week, every week because of their digestion. So from this pond there is a bell that is right there that we always ring. Sawa. Every Friday in the evening at 5 kuna ule mwenye tunagonga kengele, na wakiwa na njaa sana sana utaona wanaanza kumove. For the ones from this pond they always know mpaka zitembee mpaka pale wanafaa zirukie. So every week we have to test the most active crocodile every week. Tunaingia with like 5 pieces of meat there pale hivyo, then tunaanza kutest the active ones.
Hmm? That drop.
Yeah, tunaweka kwa ile hook pale, then tunaanza kuchezesha the active ones. Mwenye ataruka hata kama ni mmoja, huyo mmoja peke yake ndiye atapata all the pieces of meat. Sawa sawa. From there when they see any of the tour guides now going outside, that's why zinajua sasa, zinajua ukitoka hivi unakuja kuzipatilia hapa chakula. Zitakuja mpaka hapa. Crocodile hawezi kula akiwa ndani ya maji mpaka watoke nje. Sawa sawa. So that's hata kama wako ndani ya maji and they have attacked something, wanatoka naye ndani ya maji. So from there wanakuja mpaka hapa. Hazina ile quantity yenye tunawapatia. So long as tumewekea hapo chakula, mwenye anasikia njaa atakuja kule. Asiposikia njaa hata kama huko na hana njaa, most of them huwa hawakuji kukula, wanajua tu bado wako full. That's when the weather come somehow cold hivyo, but when it's too hot wanasikia njaa haraka. Sawa sawa, tunaweza endelea.
When we stop,
Wadogo from 1 year mpaka kuna wale wenye wako mpaka 6 years.
Mliongea na mama.
Sawa sawa. And a crocodile can eat another crocodile. Sawa sawa. Si mnaona mpaka huyo amekulwa. Anytime they are fighting, na nakwambia hizo meno zikishika hata mwenzake. In the other pond tuko mwenye ako na mkia nusu, the biggest pond there. Kuna mwenye ako na miguu tatu. Hao wanakula wenyewe kwa wenyewe.
They are also fighting like people.
Yeah. And for them, venye ziko hivi sasa, sijaona mtu akiniuliza why are they opening their mouth. A process of cooling off their body sasa.
Yeah.
So this pond, huwa tuna clean. Right now tunajaribu kutoa maji, we clean it, then we pump another fresh water now. That's why.
No, how is this one now surviving with half the choke?
And it's surviving. It's just surviving. It is, yeah.
In terms of feeding is
survival of the fittest.
Feeding iko sawa. Yeah.
Hey.
Feeding iko sawa.
Sasa kumaanisha fighting yao ni very dangerous, eh?
Yeah.
Vigorous.
Sasa unaona sasa meno ya hii imeng'olewa yote ya mbele.
Eh, ako na meno nusu.
Eh.
Kuna ule mwenye anaweza kuwa na ako na miguu tatu in the other pond. Uko ndani ya.
Eh.
Can I ask?
Yes.
Does the cleaning of water help in anything in their growth?
Yeah. Just for nitakwambia aje. What tuna make sure tuko na machine huwa ina ikikuja, the more inakuja, the more ina drain, inatoa chumvi, then ina pump the another fresh water. Hiyo only to the ponds peke yake.
Oh.
So wenye wako hapa hivi, kuna wenye wako hapa lakini at the same time tunaweza wale wenye tunaweza kula pia at the same time. In the whole world kuna three types of crocodile.
Wewe sikiza, three types of crocodile, shika hiyo.
Crocodile. Tuko na the white crocodile, the albino crocodile and the normal crocodile sasa.
Albino. So white, albino, normal.
But in Kenya we have only two, the albino one and the normal crocodile. The white crocodile is mostly found in South Africa na Egypt. Sasa huko ndio mostly pia crocodiles wamejaa. Most of the time tukiincubate the eggs, then immediately tukienda kuweka those eggs in an incubator na unaangalia imereach 39 degrees Celsius, we just expect like 3 to 4 albino crocodiles there. That's why what tuna combat ni rare sana ziki ina depend zikiwa on land, ina depend venye weather iko sasa. Ndio ina depend kama kunaweza kuwa na kwa hao mayai wakishataga kutaweza kuwa na albino crocodile ama hapana, but tukiincubate,
Okay. So the only way you can now tell the albino is through the temperature.
yeah, through the temperature now.
Less than 39, normal.
Less than 39 normal, then almost more than 40 the white crocodile, white ones now.
So you So between that range of 39 to 40 is the albino.
Yeah, albino crocodile.
Oh, to ask.
Sasa mguu, sasa mguu.
Hello.
Madam, come over. Now, a normal one like this one in terms of weight, eh? This one weighs the biggest of all can weigh.
You fall inside.
The one was almost 900.
Now, there is one thing you not told us. At what age can this crocodile any year?
Lifespan of a crocodile is 90 years. Over 90 years, like a history, just like that big crocodile there. Lifespan. Yeah.
Lifespan over 90 years.
Yeah, over 90 years, like a history now. I think tuendelee sasa.
So the ones that can be turned into, yeah.
So this pond was from the Big Daddy crocodile, the oldest crocodile from the side, the biggest crocodile that we have here, and the old one also that we have here. It died when it was 900, 111 years old, and it was here. That crocodile was brought from Tana River. Unajua Tana River?
Yeah.
So that in Kenya, most of the time, that river being known to have most of the biggest crocodiles ever in Kenya. Sawa?
Tana River.
Tana River iko tu hapa Malindi.
Yeah.
So that crocodile there, ule mwenye mnamuona pale, swallowed five people from Tana River.
Wow.
Yeah, five people. Yeah. He swallowed five people toka Tana River. That's why people around there mostly, mnajua, si mnajua the Pokomos, mmesoma social studies.
Yeah.
So the Pokomos are the ones living around that river, sir. And for them, they are real hunters kabisa.
For this.
Yeah, for these crocodiles. So most of the people walikuwa in case of anything, say crocodile venye alikuja na kula wanyama na kula binadamu, watu wakamjua. So they decided to now kuitafuta wenyewe, kuihunt so that they can now kill it now.
Ya kuhanta ya.
So immediately walimpata, wakatolewa nje. They wanted to kill that crocodile. And that moment walikuwa wanataka kumchinja sasa, kumuua.
One of the people decided to call the Kenya Wildlife Service, KWS, to come and rescue that crocodile. So mulipita mkaona Tsavo mahali hapo kuja Mombasa. So Tsavo is under managed by the government and the KWS sana sana hapo ndio wako na si wako karibu. So that's why when they decided to call them, walitoka from there wakaenda kumrescue. And when they went there to rescue that crocodile, people around there walikuwa washatoa macho moja. That crocodile has been surviving for 40 years with one eye.
Without an eye, with one eye.
With one eye.
Yeah, with one eye. Sasa amekuwa akiishi hivyo kwa ni mmoja kabisa. I think I'll have one of the photos nitashare na one of the teachers hapa, mtamuona akipanua mdomo when he was alive inside here. And people around there, most of them are Muslims, si ndio? So 70% of the residents around Malindi are Muslims. Elders there wakasema, you are going to rescue that crocodile, yes. And there are only two Mamba Village being known in Kenya. The one in Nairobi na huyu wa hapa sasa, na hii ya hapa. So wakasema being now Mombasa being close to Malindi, wacha aletwe hapa, ndio maana akaletwa hapa sasa. And from there now akaamua people around there, Muslims are the only religion allowed to marry more than one wife. Kuna Waislamu hapa? So wanaweza kubaliwa kumarry more than one wife, a maximum of four. So people around there wakaanza kusema instead of now aende tu hivyo, anafaa achukuliwe na aende na bibi, na afai kuwa na bibi mmoja. Wakaanza kumpatia bibi one by one, na anytime anapewa bibi there is always a celebration. Sawa, there is always a celebration for that crocodile akiwa hapa, like just something like a wedding. This being a private park, that crocodile being under managed by the government of Kenya when it was alive. Even food, every Monday in the evening, gari ya Joho ilikuwa inaleta chakula.
Wow.
Yeah. Inaletewa chakula peke yake bila bibi. So ni hapo at least ndio bibi watajaribu kukula kwa hiyo chakula yake sasa. And he was alikuwa na ile shyness, he can't eat when people are around. Akisikia harufu ya binadamu, wageni wageni, hata kula hata ukimpea chakula. So in the evening wageni wote wakishatoka, kuja unampatia chakula yake, anakula in peace. Because of it being more dangerous, in that crocodile, the crocodile, despite of it being dangerous, ako na pia ako very useful kwa binadamu. That crocodile, you can get a crocodile skin, tengeneza handbags, mshipi. Like here in Mamba Village, the Bata companies are our big customers here. Only 1 meter of a crocodile skin, 100,000. 100,000. Yeah. So in that crocodile, you can get a crocodile oil also. Yenye inaweza kutibu ulcers if you have rashes, allergies, inatoa kila kitu. That crocodile oil from that crocodile.
Sabella.
And also in a crocodile unaweza kula everything apart from the head and the bile juice. Those are poisonous. Yeah.
Watu wa Mandera wanaonekana vizuri.
So in that hiyo kichwa mostly huwa inatumika kama tourist attraction for the guests. Na kwa hiyo meno unaweza toa, unaweza tengeneza nayo necklace. Hata unaweza tengeneza nazo earrings kwa wasichana. Sawa sawa. So for it,
So those are the byproducts for crocodile.
yeah. Yeah. So for them, hawa bibi zake walikuwa wanapewa. The last wife was to be given was 2016. Wives were also given names. We have Samantha, Sasha and Selma. All of them. And that's now the history of that crocodile. Sawa. That's why everything, when it was sick, the KWS walikuja wakamchukua akapelekwa Nairobi. From there alikufa akiwa huko. It have to have time mpaka watu wa Mombasa wakataka kuanza kuulizia wanataka kuona Big Daddy. Ilibidi wakati before Joho aende atoke kwa kiti, wakaagree, wakaenda wakamleta, akarudishwa Mombasa County, not Nairobi. Hata ungeenda Nairobi haungemuona, kwa sababu all the vets wenye wako so specialized with this famous any wild animal ilikuwa famous, yeah, found there.
Account.
Ndio maana alikuja akapelekwa huko. Hao wenyewe ndio walisema, walikuja akamtoa kwa fridge wakamweka hapa. Hao ndio walikuja wakatengeneza this thing here. Na from there tena wakasema hao wenyewe ndio watakuja kumwekea glass. So we can't interfere with their work. They want to maintain that crocodile there.
It's now Kenya Wildlife.
Yeah.
And I believe
Umenielewa?
there is a smell there.
Hawa ni bibi zake. Wapi Samantha?
Sasa Joy ni mwingine. Ah, ni bibi wa Big Daddy. Where is the other one?
Yule mtoto wake. Mtoto wa Big Daddy hapo pale.
Careful.
Unanielewa?
Two and then we go for a photo.
Unaona sasa
Unaona venye ako hivi? Unamwona sasa ana ulimi.
Na amefunga hiyo ile.
Haya, hiyo nilikuwa nawaambia ya blockage around the throat. Mnamwona? Ndio huyo. Then relax.
Hii ni male.
Huyu ni female. Unaona? Asi mimi nashika alafu kidole yangu inaenda hivi ndani. So that's a female now. Then the eye that I was telling you ndio huyo hapo. Unaona?
Mimi kuna ujinga naweza kurudia.
Ile membrane.
Yeah, hiyo membrane sasa.
Oh, the one that covers.
Yes.
Yenye ukigusa ndio
Ina cover, yeah. Hiyo sasa Hiyo ni ya maji sasa.
Hiyo ni ya maji sasa. So this one is the normal eye.
Yeah, this is now the normal eye yenye natumia nje.
Sasa ulisema hiyo ya nyuma ni how many wives? Ni 4.
Iko na 4.
Chunga, chunga.
The front ones iko na 5. To enable them move very fast inside the.
Propelling.
Yeah. Anataka sasa msonge.
Wewe mchunge. You'll be given
Sasa.
Distance kidogo.
So can we create for
Mwenye atashika hapa. Mwingine akuja katikati.
Dishan, once you done, you move.
It's already done.
Na msisuffocate, naona mnafinya.
Leta mwende huko.
Okay. The next group.
Next group, please.
Next three. Ngoja.
Order 3 ni ngapi? Is it 4? 3 ni 4.
Kushika hapa, mbona kushika hapa?
Niko naangalia picha. We are taking this.
Yeah,
Miguu ya ndio asichoke.
Be gentle.
Haya, it's okay.
Next.
Taken, taken.
Taken.
Taken. Wataonekana. Judy? Yes. Uonekani Judy?
Shika tu kichwa yake hivi, Judy. Ama upoint hata hivi.
Eh, like that.
Bas, bas. Usifinye sana.
Hey, Linus.
All right.
Good.
3, 2, 1, go. Thank you.
Kama ushiki wewe kaa kando.
Yeah.
Kama unatembea na nini? Coca-Cola.
Kama kuna sensitive body part sasa anatulia. We have peace here, we have business here. Chini leo usilete kulala juu.
Taanguka.
Okay, sasa wacha tu. A minute, a minute.
Yes.
Look at
Picha. Eh, hapo.
Angalia picha.
Look at the photo, everybody.
Look at the photo.
We are doing this, eh?
Nice. Beautiful.
Nani bado?
Oh, yeah.
Oh. Look at, Can I have All right, let's look at this.
But we have not seen you. I have not captured the image. Hello.
Look at the picture.
Wote nyinyi alafu.
Nani?
How much?
Unataka kwenda na yako?
Yes, I
Ah, chukua yako.
Ah, kuja huku.
Yeah.
Drama this.
Shika.
Bea, bea.
Wote.
Eh.
Wanashika.
Shika hii.
Mkuje. Mkuje wote.
Bea, bea.
Usiangushe.
Bea Brenda.
Don't fall it, please.
Brenda ni wewe.
Shika.
Mbona mdomo
Excuse me.
Chuma, chuma, chuma.
You will fall down.
I won't. I have already.
Hakikisha unaangalia picha hii. This one is the best. Hii ni nanda. Kinanda ama Brijo, Brijo, wacha uoga.
On. Look up. Smile.
Yes. Serious business. Very good. Yeah, umejaribu.
Brijo inaanguka hapo juu.
Hapo. Shika. Brijo.
Shika kidogo, shika hivi.
Umejaribu. Mpaka hapo umejaribu. Madam Mandaya. Madam, madam.
Yes.
Look up, look up somebody.
Yes.
All right, nice.
Okay, now.
Beautiful.
Nice. Nani?
Amelia.
Madam Asta unaharibu picha, enda nyuma.
Amelia.
Anachoma.
Ameshika.
Sijui hata.
Inside here. So it's also part of the plants that we have here. Tunauza hizi plants pia. Then I think if you are interested in buying one of the snake plants, we have one of the plants that always detects snakes kabisa. They have a scent that only snakes wanaweza sikia. Sawa. So tuko na hii plant hapa. Tuko na hii plant hapa. It's called a snake plant. Unamwona? So it has just a scent in it yenye inasikia plants a lot, nini snakes kabisa. When you plant it around your compound, you'll never see any snakes. Kuna zile zinaanzia 250 then 1000. So if you want to request for one, unaweza tengenezewa ni kama unataka kuenda nayo to plant it. Unaweza plant hii moja hivi, but ikigrow ina grow kama imekuja na stems zingine nyingi. Unaweza uproot those stems, una plant another place. So within 1.5 years unaweza jikuta iko all over your compound na you'll never see any snake around. Sawa. Tuko na some of them are called the spider plant. You have the mother of thousands. Right now it's under renovation, ndio maana mostly used for decoration in the houses. Tuko na wale, I think mnaona wale wenye wamehangishwa pale.
Yes.
Wale ni air plant. Mostly inatumika kwa decoration za nyumba ama pale kwa veranda. They are not supposed to get a direct sunlight. Inafaa ikuwe minimal. Ndio sana sana unaona wamewekwa ndani ya veranda ama kwa balcony. Sawa. So please don't touch any plant. Zinauzwa. So unaweza enda ukajikuta umetoa moja na unajua ukitoa hivi moja kuenda itakuwa ni shida. So don't touch any plants. Then in the snake park also tuko na wale kuna wale snakes poison. So don't touch anything there and don't touch any glass. Sawa. Nataka nione kama nitakubaliwa nitoe snake mmoja ama python kama saizi anaweza bebwa, but let me request it first. Sawa. Tunaweza endelea. First thing, we have the Puff Adder. It's one of the most poisonous snakes. And so mnajua not all mammals wana give birth. Just the same as not all reptiles give birth. Niliwaambia za zile pale. So this is one of the reptile mwenye ana carry the pregnancy for 3 months.
Mm-hmm.
It's one of the snakes mwenye anabeba mimba for 3 months.
Yes.
Anaweza zaa to a maximum of 50.
Uh-huh.
Sawa. And it's also poisonous. And before kuharm huyu, kuna ile sound huwa anatoa, hissing sound.
Mm-hmm.
So mmesoma kitu?
Yeah.
The hissing sound of a snake.
Mm-hmm. Yeah. Oh, unasikia
Yeah, huwa anatoa hiyo hissing sound.
So ukisikia hiyo ukitoroka.
Then anajaribu kufura mwili.
Stretch.
Anajaribu kustretch. Hiyo ni kupatia tu warning.
Mm-hmm.
Ikisikia kama unataka kumharm, mpaka pia ikupatie warning, ama it's either itakurukia sasa kama hutaki kwenda. Sawa.
So if you hear that, you run.
Yeah. Then in this side, utamuona we have the red spitting cobra.
Careful, careful. Space, give space to her. Come on.
Sawa.
Uh-huh.
We have the red spitting cobra. It's also one of the most poisonous snakes. Mnamjua?
Yes.
But for this one, it rarely spits. Huyu ni lazima akufuate mbio. Sijui kama mmeisikia ule snake mwenye akikimbiza anajirola akiruka mbele, anajirola akiruka mbele. So it's this one now. Yeah, mostly this one anapatikana kwa dry areas.
Spitting cobra.
Si huko kwa kale huko nyuma.
Yeah, I've never seen that.
Hello. Hello.
Yeah.
Muangalie tu bila kupiga kelele please.
Haya, msikize.
Sasa hapa ni brown house snake, though ni mkubwa. It's not poisonous. Mtamwona, mtulie tu. It's not poisonous. Sawa. So huyu si poisonous, haezi hata bite. Sawa. So mnaona ule nyoka mwenye sana sana anapatikana kwa nyumba. It's this one now. It's not poisonous pia. Haezi bite. Sawa. Saizi huyu tumeambiwa tumbebi, but huyu ni ule unaweza mweka kwa shingo, ana act kama necklace, alafu ana point na huko mbele. Mdomo inaangalia hivi mbele, haezi fanya anything. Sawa.
Which one is that?
Then this one. Nasikia?
Proceed.
We have this one. This one is a black spitting cobra sasa. Sasa mmesikia ule cobra mwenye akitaka kuspit anainua kichwa hapa hivi, ana expand shingo hivi, alafu ana produce spit.
Uh-huh. Mm-hmm. Yeah.
Ni huyu sasa hapa.
Black.
Yeah, hata kama ako nyuma yako ata produce that hissing sound, ndio by the time unapenduka asha target macho. Cobra ana target macho. Sasa sawa. So tumesema nyinyi mmetoka island, huyu ni one of them. Huyu ndio sana anapatikana huko wet area sana sana. Sawa. Kama huko kwetu wanapatikana, side za Busia huko wanapatikana sana sana. Sawa.
Yes.
Huyu most of the time hupatikana kwa swampy swampy areas. Juu hapo ndio huwa anajificha jificha sana sana.
What?
Then tuko hapa na black mamba.
Utaona tu Sasa unajifunza
Tuko hapa na black mamba.
I'm trying to block.
Black mamba, it's one of the most poisonous snakes in the world. The poison in it ikikuuma hana dawa, lakini poison yake ikichukuliwa ipelekwe hospitali inatibu other snake bites wenye wanaweza tibiwa.
Oh,
Yes. The poison yake yenyewe ikichukuliwa inaweza treat under other snake bites, lakini yenyewe ikikuuma hana dawa.
You're pushing me. Utaona. So you die.
very poisonous, my friend.
Unaona ikikuuma wewe, hata ukienda hospitali utasaidika, haina dawa, utakufa kwa 10 minutes kama hujakufa.
10 minutes.
Wakakwambia salimia kwa ng'ombe.
Sawa. Alafu sasa si mnasikianga kuna ile ukiumwa na snake bite unaenda hospitali. Ukitibiwa sasa ile poison inakuanga kwa hii huwa inakuja inatolewa. Hiyo ndio inaweza tibu hiyo other snake. Kama green mamba pia anaweza kuuma, lakini unaweza tibiwa hosi before 72 hours. Sasa just the same as kama green mamba sasa inaweza tibu ukiumwa na green mamba poison yake. Umenielewa? Yeah. Iko na the black thing inside the mouth, ndio maana inaitwa black mamba.
Oh, I see.
It's going out.
Inside the mouth.
Yeah, inside the mouth.
Ukipanua hivi mtaona hivi.
Oh, that's why it's called black when it is not actually black.
This one. Yeah. Yeah. Hiyo hupatikana sana sana pia wet area sana sana.
I see. Mm-hmm.
Kwa forest, that's where unaweza mpata.
Mm-hmm. See. Nice. Aya, this one you don't even tell people.
Tena msiweke mkono kama ule mwingine wenye ameweka kwa nini yako.
We, usiweke mkono. Haya.
So these are constrictor. Huyu ni ule python. Sawa. So huyu mnaweza feel ako na very strong muscles.
Pole pole at one at a time.
Utambeba.
Usifinye.
One at a time. Yeah.
Sawa.
Ndio
Si ndio maana huyu, but huyu ni mdogo.
Muscular.
Huyu ni mpaka akuvunje mifupa kwanza, alafu anakumeza. Yeah. Sisi hapo tunampea jogoo kila wiki. Jogoo. Jogoo.
A full one.
Yeah.
Otherwise atameza mtu.
When it's alive.
Jogoo tunamtupia ndani. Snakes hawakuli kitu iko dead.
Dead.
Oh.
They always want to eat the live ones.
Fresh.
Yeah, the fresh ones. Ndio maana hata sasa ukikufa nyoka atakupita ni kama hakujui. Lakini kama hujakufa haizi kupita. Iko inajua harufu.
Na sasa kama hii sasa ulikuwa umeweka wapi?
Gani?
Hii ndio kila mtu.
Ah, AC imetolewa kwa glass.
Nimeshiba.
Eh, hapana.
Yes.
Hata mnaweza shika karibu watu sita juu ni mzito kabisa. So yeye anataka mshika kama ako hivi straight.
Na mimi sishiki kichwa.
Sasa hii wanabeba, wazabeba wengi at the same time.
From this side only.
Sawa. Mwingine akuja hapa.
Wengine hapo. There can still be more.
Sawa.
Usiwachilie kichwa.
Cheka.
Group.
Kama umebeba songa please.
Faster, let's move faster.
Let's save time.
Shika, shika vizuri, usiangushe.
I cannot catch that. Ishike kama mama.
Hey, Ruth bwana. Hey, Ruth. Wewe unakuwa daktari?
Ruth anaipenda sana. Kujua.
Hayuko hapo kwa glass kama wengine.
Musonye. Si mwachie Musonye yote. And Madam Andai here.
Mimi hapana.
You don't come next to county ya
Watu ule tumbo natembea.
Ongea bwana.
Madam did it catch?
Na mkia shika hii mkia. No, it's too cold.
Haina shida. They don't eat. It's not like the other one. Haya, mwende na huyu. Shika basi. Haya, mwende na yeye basi. Mwende na yeye the next place. Go. Move. Move. Yes. Not afraid here.
Fully video line. Fully video line.
Chemboy. Huku shika hii.
No.
Napita na
By the way, you only live once.
Zinafaa zirukie chakula. Ndio zinasonga mpaka pale. Lakini kwa the other ponds zinatoka nje.
Angeko teacher.
So this pen is used for feeding here and the other pond there.
Done with the tour and I hope you have enjoyed. Nimesoma kitu. So, I wish all the best in your coming exams. Wale say hi to them. Sawa. Karibuni tena Mamba Village.
Leviticus. Leviticus. Verse. And then you're doing what?
Unafanya nini?
It's called what? Oh, it's called what?